Sisi Wakatoliki tunajongea hapa kwa huu msalaba, na nikaona baadhi ya Wakatoliki ambao wanasema kwamba hapa ndipo huwa tunaatania na hii kanisa, eti umekuja umebusu msalaba. Kwa nini unambusu yule ambaye unasema unampenda? Yeye ni Mungu, eh? Unambusu wa nini? Wakati ambapo watu wanafunga ndoa hapa, tunasema kwamba you can now do the necessary. Unaona mtu ametayarisha mdomo vizuri sana, yaweze kumbusu huyo ambaye amemleta hapa kanisani kama kuonyesha kwamba huyu ndiye kipenzi changu, huyu ndiye chaguo langu. Sidhani ya kwamba tumerukwa na akili tunaposema kwamba ni wakati wa kuja ili tupate kuubusu msalaba. Wakati ambapo Mtakatifu Helena alipoenda pamoja na mahujaji wengine kule Yerusalemu kutafuta msalaba wake Yesu Kristo, alipelekwa na mawazo mawili. Na jambo la kwanza alitaka kutambua ama kujua kaburi lake Yesu Kristo lilikuwa wapi. Na jambo la pili alitaka kujua ni katika mlima wa Kalvari Yesu alitundikwa juu ya mti wa msalaba. Kwa hivyo nia yake ni kuweza kutafuta msalaba wa Yesu Kristo. You can imagine that nostalgia, that eagerness of wanting even to come and embrace the cross of our Lord Jesus Christ. Na katika shughuli hizo matakwa yake na mapenzi yake yaliweza kutimizwa. Alimuona wakiwa pale, akaona kaburi la Yesu lile alilozikwa, na baadaye walipofukua wakakuta misalaba mitatu. Na walipoona misalaba mitatu wakataka kujua msalaba wa Yesu ni upi. Na tunaambiwa kwamba mama mmoja aliyekuwa mgonjwa aliitwa na akaambiwa kwamba aguze ile misalaba, hata kama ni kulalia hiyo misalaba, kila moja, na msalaba ambao utaweza kuleta uponyaji katika maisha yake, huo ndio msalaba wa Yesu Kristo. Imagine somebody who had already passed on like 300 years, na bado huo msalaba ulikuwa na uwezo wa kuleta uponyaji katika maisha ya mtu ambaye alikuwa ni mgonjwa. So the cross of Christ reminds us of the healing that God brings in our lives. Kama huyo wewe, sijui kama tungepewa nafasi, sijui kama tungeponywa, kwa sababu wakati mwingine we approach God as if we are equals. We look at him as if he has no powers to bring deliverance in our own lives. And that is how we should be able to question even our faith. Imani yetu ni ya namna gani? Kama Mkatoliki atasema hapa ndio huwa tunatembea na hii kanisa, na yeye wewe na mimi, hata unapotumiwa picha ya mtu ambaye unampenda saa zote na ni picha, nini unagusa? Karatasi. Lakini ni zaidi ya karatasi, hivi kwamba hata sisi tunapobusu msalaba wa Kristo, wale waliotambua msalaba wake Yesu Kristo na ulipofikishwa katika lile kanisa lililojengwa na Constantine wa kwanza, tuambiwa kwamba they did a procession to take the cross of Christ into that basilica. And people came and showed a lot of reverence when they came to kiss the cross of Christ. Walikuja kubusu, walikuja kubusu msalaba wa Yesu Kristo.
Kumaanisha kwamba, ndugu zangu, hatujapotea wakati ambapo tuna kumbukumbu hizo za kukumbuka msalaba ambao Yesu Kristo aliweza kutuletea ukombozi nao, na unatudhihirishia jinsi Mungu anavyotupenda hata wakati ambapo wewe na mimi tumepotoshwa na yule mwovu, bado hajatuacha. Anakuja kukutafuta, anakuja kunitafuta. Kwa hivyo, kwa ishara ya msalaba tutaweza kuzishinda nguvu za shetani, tutaweza kuzishinda dhambi na tutaweza kuishi kadri ya mapenzi yake Mungu Mwenyezi. Unaona mtu anafunga bao, nimeona kwa uwanja mtu anaweka bao moja safi kimiani, alafu anakimbia na anainua mguu. Unakuta watu wachezaji wengine amewekewa tayari goti na mtu ili awekelee mguu ambao umefunga, na watu wanakuja kubusu kile kiatu. Ni kiatu kimefunga ama ni mguu? Hamjambo. Mungu ni mwema. Ni kiatu kimefunga bao ama ni mguu? Mbona hatoi kiatu ili mguu ugusiwe? Wanabusu kiatu. Sisi tunapobusu msalaba ni kuonyesha kwamba behind that cross there is one who has actually saved us. And therefore we respect even that tool or symbol of our salvation. Because the cross is a symbol of our salvation. And every other time we as Catholics, we should walk the symbol of our salvation. Ni ishara ya ukombozi, ni ishara inayotuvusha kutoka maisha ya kifo ili tuweze kuingia katika maisha ya uzima wa milele.